Sawa, tukirejea kwenye michuano ya CAF sasa safari hii tunaona timu zote ambazo zinajiandaa, lakini Ricardo, kumekuwa na matazamanio, yani kumekuwa na ile watu wanazungumza kwamba pengine wanaipa Simba asilimia kubwa ya kufuzu hatua ya robo fainali kuliko Young Africa. Imekuwa hiyo imani ikizungumzwa sana. Wewe kwako unaamini hili?
Sahihi, kwa sababu si tumeona Simba ikiwa mbovu, ikiwa nzuri, anafika robo finali. Tumeona sababu Simba toka ashiriki ya mashindano sidhani kama alishakwisha group stage, hajawahi kuisha group stage.
Kwa nini sio Yanga? Ni timu ambayo tumeona imefanya usajili mzuri na nyota wenye quality.
Sasa unajua ubaya hivi vitu pia vinaendana na nini na nini wanasema na sio uzoefu. Kila nchi ina timu yake na kuwaga tu natural tu. Yaani Mungu, yani sio afi giant, Mungu ndo anakuwa anambaga hivyo.
Ni giant wa hiyo michuano.
Mfano ukienda Spain pale, Barcelona licha ya ubora wao wote unajua ile Xavi, Messi again Iniesta. UEFA wamechoka kudonyoa. 2006 wamekaa 6 na 9 wakakaa 11 wakakaa wakakaa 14.
Hawana uendelezo.
Madrid ambayo kina Ronaldo ndio tunaona kama sio tikitaka nini. Piga mara 14 tukazubaa, akapiga 16, akapiga 17, akapiga 18. Hajakaa sawa, akapiga 21. Tumezubaa akapiga 23. Umeona ilivyo hapo? Kwamba kila timu, kila nchi ina timu yake, mwakilishi wake, awe mdogo awe mkubwa. Ukienda kule Ujerumani, mwakilishi wao kwenye mashindano ya kimataifa ni Bayern Munich. Ndio mwakilishi wao. Yaani ndio noma huyo, ni Bayern Munich. Ukienda Italy, mwakilishi wao akijipata vizuri AC Milan. Na ndio kachukua mara nyingi ubingwa kule mara 7. Sha nzuri. Haya, ukija huku Uingereza unaona wa Man City sana, yeye ni mwakilishi wao ni ambaye ndio babu kubwa ni Liverpool. Na kwa Liverpool yeye toka miaka 7 kuja Klopp hapo, wamecheza Europa League finali, wamecheza Champions League 18 finali, wamecheza 19 finali, wamecheza 21 finali, sio 23 wamecheza finali. Uchawa mzuri. Unaona kabisa kama ni timu namna gani kwamba huku ni yani ni kawaida kabisa. Na mpaka ukisikia makocha anakuambia kwamba ukicheza na Liverpool jiandae. Panakuwa ni balaa pale Anfield.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Simba yeye kivyovyote ndio hiyo.
Uchawa mzuri. Kwa hiyo Simba nikimwangalia toka zamani, yani ana historia na mashindano. Yani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sipondi Yanga.
Ila Yanga naye kama tayari ameshaingia kwenye mfumo tofauti na msimu uliopita.
Sasa kuingia ni unatakiwa unajua wasiokuamini waaminishe. Yaani kuna vitu vibalance mzani. Yaani usitaki kubalance mzani kuna vitu. Yaani usitaki kwa kuwa umesemea Simba mazuri, Yanga nayo usemea mazuri. Mpira hutaki namna hiyo. Mpira ni mchezo wa wazi.